Aina mbalimbali za rangi hubeba tafsiri tofauti tofauti kulingana na makubaliano ya wanadamu. Wanadamu mbalimbali katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe wamezigawa rangi na kuzitengenezea maana. Ndiyo maana huzuni ina rangi yake, furaha ina rangi yake, hatari ina rangi yake. Pamoja na kuwa rangi zimebeba tafsiri mbalimbali katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, lakini jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, hata maisha yako yana rangi. Labda nikuulize, je, maisha yako yana rangi gani? Rangi ya maisha yako inaeleza kila kitu kuhusu wewe. Inaeleza nafasi yako katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe. Ni vitu gani ambavyo ukifanya utafanikiwa na ni vitu gani ambavyo ukifanya hautafanikiwa. Ninaamini utakapotazama video hii mpaka mwisho utakwenda kuijua rangi ya maisha yako, lakini pia utakwenda kujua ni kwa namna gani unaweza kuitumia rangi ya maisha yako kupata mafanikio katika maisha yako, kwa sababu natamani na wewe uwe moja kati ya binadamu watakaopata mafanikio kupitia rangi za maisha yao. Ndani ya video hii nitakwenda kukuambia ni kwa namna gani unavyotakiwa kufanya ili uweze kujua maisha yako yana rangi gani, lakini pia nitakwenda kukuambia unawezaje kuitumia rangi ya maisha yako kupata mafanikio ya kweli kwenye maisha yako. Kama umevutiwa na mada hii, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Ikiwa unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Kwa sababu kila mwanadamu ana maisha yake na kila mwanadamu ndani yake analo kusudi ambalo hutofautiana na kwa mwanadamu mwingine, na kila maisha ya mwanadamu yana rangi ambayo inatofautiana na rangi ya maisha ya mwanadamu mwingine. Na kupitia rangi hizo, kila mwanadamu anatakiwa kuishi maisha ambayo yanaendana na rangi za maisha yake. Hapo ndipo atakapopata mafanikio ya kweli. Kwa sababu ninahitaji uweze kuiona rangi ya kweli ya maisha yako, tufanye zoezi hili kwa sekunde kadhaa. Embu fumba macho yako kwa utulivu. Fikiria kuhusu maisha yako. Jitazame katika ufahamu wako. Alafu niambie, unaiona rangi gani unapowaza kuhusu maisha yako? Kama bado hauioni rangi yako ya maisha, endelea kufunga macho kwa utulivu. Acha kufikiria matatizo ambayo yanakuandama katika maisha yako. Acha kuwaza mambo ya nje. Acha ufahamu wako wa ndani uendelee kufanya kazi. Fikiria tena kuhusu maisha yako. Je, unaiona rangi gani unapowaza kuhusu maisha yako? Sasa unaweza kuyafumbua macho yako. Embu niambie, wakati ulipokuwa umefumba macho yako huku ukifikiria kuhusu maisha yako, ni rangi gani ulikuwa unaiona katika ufahamu wako? Je, ni nyeupe, kijani, bluu, nyekundu, dhahabu, zambarau au rangi nyeusi? Siri ya maisha ambayo unatakiwa kuijua na kuiweka akilini, rangi ambayo umeiona wakati unapofikiria kuhusu maisha yako imebeba maana kubwa sana katika maisha yako. Kwa sababu umeshajua rangi ya maisha yako ni ipi, basi hivi ndivyo rangi ya maisha yako inavyoeleza siri mbalimbali ambazo zinahusu maisha yako. Namba 1, kama wewe ni mwanadamu ambaye ulipofumba macho yako na kufikiria kuhusu maisha yako uliiona rangi nyeupe kwenye ufahamu wako, zifuatazo ni siri mbalimbali ambazo zimejificha katika maisha yako. Namba 1, usafi ni sehemu muhimu sana katika maisha yako. Moja kati ya siri ambazo unatakiwa kuzijua na kuziweka akilini, wanadamu ambao maisha yao yana rangi nyeupe, hawa ni watu ambao huwa wanajisikia amani wanapokuwa katika mazingira masafi. Hata ufanisi wao wa kazi huwa unakuwa wa kiwango cha hali ya juu pale wanapofanya kazi kwenye mazingira masafi. Hivyo wanadamu wengi wa kundi hili, asilimia kubwa ya vitu ambavyo wanavifanya ili viweze kufanikiwa kwenye maisha yao ni lazima vifanyike katika mazingira ya usafi. Namba 2, haki ni mlango wa mafanikio katika maisha yako.
Moja kati ya siri ambazo unatakiwa kuzijua na kuziweka akilini kuhusiana na wanadamu ambao maisha yao yana rangi nyeupe ni kuwa haki ni moja kati ya daraja ambalo linaweza kuwavusha kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Mara nyingi binadamu wa kundi hili wanapenda haki na asilimia kubwa ya mafanikio ambayo wanayo katika maisha yao hutokana na haki. Ukiwa moja kati ya wanadamu wanaotenda vitu kwa haki katika maisha yako, njia ya mafanikio yako itakwenda kufunguka, riziki mbalimbali zitakuja katika maisha yako, kwani maisha ya mwanadamu ambaye rangi ya maisha yake ni nyeupe, haki huwa ni msingi wa mafanikio katika maisha yake. Na utakapokuwa moja kati ya wanadamu ambao wanafanya kazi za kutenda haki, kwa mfano kazi za upolisi, wanasheria, ujaji, utakapozitenda kazi hizo kwa haki, utakwenda kufungua milango ya mafanikio. Utakuwa miongoni mwa wanadamu waliofanikiwa zaidi katika uso wa dunia kuliko binadamu wengine. Hata kama haupo katika vyombo vinavyosimamia sheria na haki, hakikisha maisha yako yametawaliwa na haki. Ninakuambia utakwenda kuwa miongoni mwa binadamu wenye mafanikio makubwa katika maisha yao. Namba 3, amani. Kama unavyojua, rangi nyeupe ni ishara ya amani katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao walipofumba macho yao na kufikiria kuhusu maisha yao, waliiona rangi nyeupe katika ufahamu wao, basi ujue wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wanahitaji kuwa na amani kwenye maisha yao ili waweze kufanikiwa. Unahitaji kuwa karibu na binadamu ambao hawataipoteza amani ya nafsi yako. Unahitaji kuwa katika mazingira ambayo yatafanya uwe na amani ya moyo pamoja na nafsi yako. Mazingira ya amani ni moja kati ya mazingira ambayo yatakuwa supportive katika malengo na ndoto ulizokuwa nazo. Binadamu wengi ambao maisha yao yana rangi nyeupe hawawezi kufanikiwa endapo wataishi katika mazingira yasiyokuwa na amani. Kundi la pili la binadamu ni binadamu ambao walipofumba macho yao na kufikiria kuhusu maisha yao, rangi ya kijani ilikuja katika fahamu zao. Kama nawe ni moja kati ya binadamu wa kundi hili, basi zifuatazo ni siri mbalimbali ambazo zimejificha katika maisha yako. Namba 1, baraka ni mlango wa mafanikio katika maisha yako. Rangi mbalimbali zimebeba tafsiri mbalimbali katika ulimwengu wa kiroho. Basi rangi ya kijani imebeba tafsiri ya baraka katika ulimwengu wa kiroho. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyafanya katika maisha yako ili ukafungue milango ya mafanikio yako, hakikisha asilimia kubwa ya vitu ambavyo unavifanya maishani mwako vinakuwa na baraka. Kamwe usiwe mwanadamu ambaye unapenda kufanya vitu vyenye manunguniko ya watu wengine. Usifanye dhuluma wala usiwaumize watu wengine katika maisha yako, kwani maumivu, vilio na lawama za watu wengine juu yako ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakwenda kuondoa baraka ambayo ndiyo funguo ya mafanikio katika maisha yako. Namba 2, ukuaji ni mbegu ya mafanikio katika maisha yako. Ninapozungumzia ukuaji, huwa ni hatua ya kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine ambayo sehemu hiyo inakuwa bora kuliko sehemu ya mwanzo. Ni kweli wanadamu mbalimbali tunahitaji kukua, lakini ukuaji kwa watu ambao walipofumba macho yao waliiona rangi ya kijani ni jambo ambalo lazima litokee ili wakapate mafanikio ya kweli. Ili waweze kukua katika maisha yao, ni lazima wawe watu wa kujifunza, kwani ufahamu wao unapokuwa kwa kusoma vitabu mbalimbali ama kujifunza uzoefu mpya katika maisha yao ni miongoni mwa vitu ambavyo huwapa mafanikio ya kweli binadamu wa kundi hili. Kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao walipofumba macho yao waliiona rangi ya kijani katika fikra zao, hakikisha akili yako haibaki kama ilivyo. Hakikisha fikra zako zinaendelea kukua kila iitwapo leo, kwani asilimia kubwa ya mafanikio ambayo unayatarajia kwenye maisha yako yatatokana na ukuaji wa kila ambacho unakifanya kwenye maisha yako. Namba 3, wewe ni mwanadamu ambaye unahitaji rehema ili uweze kufungua milango ya mafanikio kwenye maisha yako. Pamoja na kuwa kila mwanadamu ambaye amezaliwa na kuishi katika uso wa dunia Anahitaji rehema kwenye maisha yake, lakini wanadamu ambao walipofumba macho yao waliiona rangi ya kijani katika fikra zao, wanahitaji rehema ili kila kitu kiweze kuwa sawa kwenye maisha yao. Ili rehema iweze kutawala katika maisha yako, usipende kushikilia maumivu baada ya kuudhiwa ama kukosewa na watu wengine. Hata mtu asipokuomba msamaha, msamehe ili moyo wako utawaliwe na amani. Lakini unapogundua umemkwaza mtu mwingine, pia muombe msamaha ili amani iendelee kuwepo baina yako wewe na watu wengine, kwani rehema ni barabara ya mafanikio katika maisha yako. Na ndiyo maana moyo wako unapokosa amani hauwezi kufanikiwa, kwa sababu hauwezi kufikiria kwa ufasaha namna ya kujiondoa katika wimbi la umaskini na kuufikia ulimwengu wa utajiri. Ili uweze kufanya yote hayo kwa ufasaha, ni lazima moyo wako uwe na amani, na iwe ni amani ya kweli yenye rehema ndani yake. Kundi la tatu la binadamu ni binadamu ambao walipofumba macho yao na kufikiria kuhusu maisha yao, waliiona rangi ya bluu katika ufahamu wao. Kama nawe ni moja kati ya binadamu wa kundi hili, basi zifuatazo ni siri ambazo zimejificha ndani yako. Namba 1, wewe ni mwanadamu ambaye unahitaji utulivu katika maisha yako. Inawezekana umefanikiwa. Hebu fikiria mafanikio uliyokuwa nayo uliyapata katika mazingira gani? Tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha asilimia kubwa ya wanadamu ambao wanapofumba macho yao wanaiona rangi ya bluu, yani maisha yao ni ya bluu. Hawa ni wanadamu ambao wanaweza kufanya vizuri zaidi kwenye kutimiza malengo yao wanapokuwa kwenye mazingira yenye utulivu, na ndiyo maana binadamu wengi wa kundi hili hata wanapokuwa kwenye mahusiano yaliyokosa utulivu wanaweza wakashindwa kufikia malengo ambayo wanatamani kuyafikia kwenye maisha yao. Hivyo haijalishi wewe ni nani, umezaliwa katika familia ya aina gani, kama maisha yako ni ya bluu, hakikisha unapenda kuishi katika mazingira yenye utulivu, kwani mazingira hayo ni supportive sana katika ndoto na malengo uliyokuwa nayo. Namba 2, ulinzi ni nyenzo muhimu katika kuendeleza kile ambacho umekianzisha kwenye maisha yako. Unajua, moja kati ya mambo ambayo hutokea kwa wanadamu ambao maisha yao ni ya bluu, hawa ni watu ambao wanaweza kupoteza vitu mbalimbali ambavyo wanavimiliki kama wasipokuwa makini. Kwa sababu ya jambo hilo katika maisha yao, ni lazima wawe makini. Chochote ambacho wanakitafuta na kukimiliki, lazima waweke mikakati namna gani watakilinda ili kisipotee katika maisha yao. Kwani asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili wasiposhtuka, pamoja na kuwa watakuwa wanajituma sana katika kazi, watapata fedha nyingi, lakini ndani ya muda mfupi fedha hizo zitapotea na kutoweka kabisa katika mikono yao. Ninakushauri, kama nawe ni moja kati ya binadamu wa kundi hili, hakikisha chochote ambacho unakimiliki kiwekee mikakati namna gani utaweza kukilinda. Namba 3, wewe ni mwanadamu ambaye unahitaji matumaini ili uweze kuzitimiza ndoto zako. Unajua, katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, wapo baadhi ya watu ambao hata wasipopewa matumaini wanaweza kuendelea kupambania ndoto ambazo wanazo. Wapo wenzangu na mimi ambao wanapokatishwa tamaa, kweli kabisa nguvu yao ya mapambano hushuka na mwisho wa siku hushindwa kutimiza malengo yao. Sifa hii wanayo wanadamu ambao maisha yao yana rangi ya bluu. Hawa ni wanadamu ambao wanawahitaji watu watakaowapa moyo pindi wanapopita katika nyakati ngumu, watu ambao watawapa ujasiri wa kupita katika njia ngumu ambazo zitawafikisha katika malengo yao ya kweli. Hivyo tumaini ni moja kati ya vitu ambavyo unavihitaji katika maisha yako ili ukawe miongoni mwa binadamu wenye mafanikio makubwa kwenye uso wa dunia. Kundi la nne la binadamu ni binadamu ambao walipofumba macho yao waliona rangi nyekundu. Kama nawe ni moja kati ya binadamu ambao walipofumba macho yao waliiona rangi nyekundu, zifuatazo ni siri ambazo zinahusiana na maisha yako. Namba 1, maisha yako yametawaliwa na nguvu. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, rangi nyekundu inawakilisha nguvu. Kama ukijijua wewe ni nani, basi utakuwa moja kati ya wanadamu wenye nguvu sana katika uso wa dunia. Nguvu za kiuchumi, nguvu za kisiasa ama nguvu za ushawishi ni miongoni mwa nguvu ambazo binadamu wa kundi hili wanazo katika maisha yao. Namba 2, ujasiri ni kama msingi wa maisha yako.
Tafiti mbalimbali zimekuwa zikionyesha asilimia kubwa ya wanadamu ambao walipofumba macho yao waliona rangi nyekundu. Hawa ni wanadamu ambao ujasiri umeatawala maisha yao. Mara nyingi wanaweza kufanya vitu ambavyo binadamu wengine wanahofia kuvifanya. Na kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao waliona rangi nyekundu alafu hauna ujasiri katika maisha yako, basi inawezekana unashindwa kupiga hatua katika safari yako ya maisha kwa sababu ya uoga, kwani ujasiri ni nyenzo muhimu ambayo itakutoa katika hatua uliopo leo na kukufikisha katika hatua ambayo unatarajia kuwepo. Hakikisha unakuwa na ujasiri wa kweli kama simba katika maisha yako. Kundi la tano la binadamu ni binadamu ambao walipofumba macho yao wakatafakari kuhusiana na maisha yao, rangi ya dhahabu ilikuja ndani yao. Zifuatazo ni siri ambazo zimejificha ndani yako ikiwa wewe ni moja kati ya binadamu wa kundi hili. Namba 1, maisha yako yametawaliwa na utukufu. Binadamu wengi wa kundi hili huheshimiwa na watu wengine, hupewa nafasi za uongozi, lakini husifiwa kwa sababu ya mwenendo wa maisha yao. Na mara nyingi binadamu wa kundi hili wanaposifiwa hujikuta wakifanya mambo makubwa zaidi kuliko wanapodharauliwa ama mambo aliyoyafanya kuonekana ni ya kawaida. Lakini namba 2, wewe ni mwanadamu ambaye asilimia kubwa ya binadamu ambao unakutana nao katika safari ya maisha wanakupa heshima kubwa kuliko uliotarajia. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika kwa miongo mingi, binadamu wengi wa kundi hili hupewa heshima kwa sababu ya tabia zao. Wana tabia ambazo huwashawishi watu wengine kuwaona kama watu wanaofaa kuheshimiwa kuliko wanadamu wengine, kwani binadamu wengi wa kundi hili wana busara na hekima katika maisha yao, na ndiyo maana binadamu wengi wanapenda kuwaweka katika kiwango cha heshima ambacho binadamu wengine hawawekwi. Namba 3, wewe ni mwanadamu ambaye watu wengi hukupa thamani kubwa katika maisha yao. Moja kati ya mambo ambayo lazima ukubali na kuyaweka akilini, namna ambavyo wanadamu huthaminiwa katika maisha yao hutofautiana kwa mwanadamu mmoja na mwanadamu mwingine. Wapo wanadamu ambao huthaminiwa kidogo na wapo wanadamu ambao huthaminiwa kawaida, lakini wapo wanadamu ambao huthaminiwa zaidi kuliko binadamu wengine. Na mara nyingi binadamu hawa watu hutamani kuwa karibu nao kwa sababu huwaona kama watu wa thamani kuliko binadamu wengine. Basi wanadamu wengi ambao huwa wanaweza kuona rangi ya dhahabu, hawa ni watu ambao watu wengi huwathamini kuliko wanadamu wengine. Namba 6, kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao walipofumba macho yao na kutafakari kuhusiana na maisha yao, rangi ya zambarau ilijionyesha katika fikra zao, basi wewe ni mwanadamu ambaye siri zifuatazo zimejificha ndani yako. Namba 1, wewe ni mwanadamu mwenye asili ya ufalme ndani yako. Unajua, mfalme wa kweli hatengenezwi, bali mfalme wa kweli huzaliwa akiwa na ufalme. Inawezekana wewe ni moja kati ya wanadamu ambao wanaposimama na kuzungumza kuhusiana na jambo fulani, watu wengine huwatii. Una nguvu kubwa ya ushawishi kuliko watu wengine. Watu wengi wanapenda kukupa mamlaka kwenye maisha yao. Ukiona ishara kama hiyo, ujue sababu kubwa ni hali ya ufalme ipo ndani yako. Ni kwa sababu watu wanaweza kuona kitu ambacho wewe hauwezi kukiona, ambacho kipo ndani yako. Ndiyo maana mara nyingi watu hukuona kama mtawala, hali ya kuwa hauna utawala wowote ambao unauona kwa macho ya kawaida. Namba 2, wewe ni mtu mwenye mamlaka kubwa katika maisha yako. Kama nilivyokuambia, zambarau humaanisha ufalme, lakini mfalme ana mamlaka kamili katika maisha yake. Watu wengi huwa wanakupa nafasi mbalimbali kubwa katika maisha yao, hata mambo ambayo yanahusianisha maamuzi. Watu wengi hukupa nafasi ya kuwasaidia katika kufanya maamuzi. Ni kwa sababu wewe ni moja kati ya binadamu ambao wana mamlaka kubwa ndani yao kuliko binadamu wengine. Lakini pia wewe ni moja kati ya wanadamu wenye heshima ya kiroho kuliko wanadamu wengine, na ndiyo maana mara nyingi huwa unaweza kuota ndoto ambazo ni za ukweli, kwani wewe ni moja kati ya watu ambao wana nguvu za kiroho ambazo binadamu wengine hawakuzaliwa nazo. Namba 7, kama wewe ni moja kati ya binadamu ambao walipofumba macho yao waliiona rangi nyeusi, basi zifuatazo ni siri mbalimbali ambazo zinaendelea katika maisha yako.
Namba 1, wewe ni mwanadamu mwenye huzuni kwenye maisha yako. Asilimia kubwa ya matukio ambayo yanatokea katika maisha yako hivi karibuni yanahusiana na huzuni, kwani rangi nyeusi si rangi ambayo huendelea kudumu katika maisha ya mwanadamu, bali kuna nyakati ambazo rangi nyeusi inaweza kujidhihirisha, lakini kuna wakati ambao rangi nyeusi inaweza kutoweka. Mara nyingi mwanadamu ambaye ametawaliwa na huzuni kwenye maisha yake, pindi anapofumba macho yake na kuyatazama maisha yake katika fikra zake, rangi nyeusi hujidhihirisha ndani yake. Namba 2, maisha yako yametawaliwa na siri. Ukiona wewe ni mwanadamu ambaye unapofumba macho yako unaiona rangi nyeusi, basi kuna uwezekano mkubwa wewe ni mwanadamu ambaye mafanikio yako hutokana na siri mbalimbali ambazo huwa unazificha. Kama mafanikio yako yametokana na siri mbalimbali ambazo zipo kwenye maisha yako, basi hakikisha haufungui mdomo wako na kuanza kuwaelezea watu wengine siri ambazo zitakwenda kuvuruga mafanikio yako. Namba 3, kipindi cha majaribu kinakuja katika maisha yako. Wakati mwingine unapofumba macho yako ikawa inakuja rangi nyeusi, hali ya kuwa wakati mwingine kuna baadhi ya rangi huwa zinakuja katika maisha yako, basi ujue huenda kuna kipindi kigumu utakwenda kupitia katika maisha yako. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema, tukutane tena katika video ijayo.